Movie inaanza na wapo washikaji watatu, mmoja anaitwa Joel, mwingine Frenki na mwenzake Nelson. Washikaji ni majobless, kwa hiyo muda wote wenyewe wamekaa ndani wanacheza PlayStation tu. Huku upande wa pili tunamwona mwanadada anaitwa Vanessa, ni mrembo kichizi mno, lakini pia ni tajiri sana huyu mwanamke, anamiliki kampuni kubwa hapa mjini. Sasa hii siku alikuwa anapiga stori mbili tatu na shoga yake, lakini kabla hata stori hazijakolea vizuri, simu zikaanza kuita pale. Ni simu nyingi mno kiasi kwamba zikawa zinamkera Vanessa. Vanessa akawa anamwambia shoga yake kwamba maisha yake ndo hayo ya kupokea simu, kupiga, kila muda kushughulikia kazi. Anasema kwamba maisha aina hiyo yanamchosha sana kwa sababu anakosa hata muda wa kupumzika. Yule shoga yake akamwambia kwamba itakuwa ni vizuri kama Vanessa atatafuta msaidizi binafsi ili walau apate muda wa kupumzika. Muda huo wanashauriana pale, simu nyingine tena ikaita, ni wateja wanalalamika huko. Basi ikabidi Vanessa apokee tu, japo hii hali inamchosha mno. Sasa baada ya kutoka kazini, Vanessa akarudi nyumbani, ana nyumba kubwa sana. Kuna mchizi wake anaitwa Dickson, wako kwenye mahusiano. Basi Vanessa akasogea pale akawa anampetipeti mshikaji na nini, ila mwana akawa anamlalamikia sana Vanessa. Anasema kwamba Vanessa muda yote yuko bize tu na hampi nafasi kama mwanaume. Ila Vanessa akawa anasema kwamba ni kutokana na shughuli za kazi ni nyingi mno, kwa hiyo anakosa muda wa kumhudumia mshikaji. Mshikaji akawa analalamika kichizi yani. Basi Vanessa akawa anampozapoza pale jamaa yake, anamwambia kwamba asijali, weekend atamtunuku tu. Sasa huyu mshikaji anaishi hapa nyumbani kwa Vanessa. Yaani Vanessa ana pesa mno kiasi kwamba yeye ndo kama anamtunza huyu mwanaume. Huku upande wa pili tunamwona mchizi anaitwa Joel yuko na mpenzi wake. Sasa baada ya kukinukisha pale, manzi akamwambia kwamba kuna kitu anahitaji kumwambia. Yule akamwambia kwamba unataka kuniambia nini? Yule manzi akamwambia kwamba nitakumisi mno pale nitakapoondoka. Yule akamwambia kwamba lakini si haukai mbali, hata hivyo nyumbani kwenu sio mbali, ukivuka tu barabara hapo ushafika kwenu, kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Waivoni akasema kwamba anaenda mbali. Mchizi akamuuliza mbali wapi? Ndo Waivoni kumfungukia mchizi sasa. Waivoni anasema kwamba anatakiwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kusoma masters, na nje ya nchi huko anapokwenda ni mbali kichizi, anataka kwenda Marekani. Hii kitu ikamkata sana mshikaji yani. Na Waivoni akamwambia mshikaji kwamba hajapanga yeye mwenyewe kwenda kusoma masters huko nje ya nchi, bali alishinikizwa na mama yake tu. Hii kitu ikazidi kumkata sana mshikaji. Mshikaji akamuuliza kwamba kwa hiyo unaondoka lini sasa? Waivoni akasema kwamba anaondoka wiki ijayo. Hapa mchizi ndo kazidi kuchanganyikiwa mno, alijisikia vibaya kishenzi yani. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Huku pande mwingine tunamwona Vanessa akiwa amechanganyikiwa kinoma mno na anaonekana akiwa na hasira kichizi. Sasa kiufupi ni kwamba hizi hasira Vanessa amezipata baada ya kumfumania Dickson, yule mpenzi wake sasa. Kwa hiyo akachanganyikiwa mno. Tukaletwa huku pande mwingine ambapo Vanessa yuko ofisini kwake. Punde Dickson akaingia pale. Vanessa akamwambia kwamba umekuja kufanya nini hapa? Mshikaji akasema kwamba anahitaji nafasi ya kuzungumza na bibi hapo. Vanessa akamwambia kwamba una dakika moja ya kuelezea. Mshikaji ndo akaanza kujitetea pale. Mshikaji anasema kwamba hakukusudia kumsaliti Vanessa. Hiyo ilitokea kwa sababu Vanessa yeye mwenyewe ndiyo sababu. Anasema kwamba muda mwingi Vanessa anakuwa yuko bize na kazi, kwa hiyo mshikaji upuru ukamkaba, akaona akapunguze uzito. Vanessa ndo akazidi kukasirika, akamfukuza mshikaji ofisini kwake. Tukaletwa huku kwa Joel na mwanamke wake. Sasa ilikuwa imebaki siku moja tu Yvonne asafiri kwenda kule Marekani kwa ajili ya kusoma masters. Mshikaji akawa anazidi kuhuzunika pale. Sasa mshikaji akamuuliza Yvonne kwamba kama atarudi mara baada ya kumaliza masters yake. Ila cha kushangaza Yvonne anasema kwamba hana mpango wa kurudi. Anasema kuwa mama yake amesema itabidi aajiriwe huko huko Marekani. Hapo mchizi ndo akazidi kuchoka kabisa kama baba yetu Clemence Mwandambo. Mshikaji akawa anasema kwamba ana wasiwasi huenda Yvonne akapata mpenzi mwingine huko Marekani. Ila Yvonne akawa anamfariji jamaa yake. Anasema kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea na watakuwa wanawasiliana mara kwa mara. Sasa kama nilivyokuambia hapo awali, umshikaji Joel ni jobless, hana pesa kabisa. Kwa hiyo hata mahitaji madogo madogo ya hapa na pale Yvonne ndo aga anampatia. Sasa kutokana na hii hali ya uchumi ambayo mshikaji anayo, ndo ikawa inampa hofu kwamba huenda Yvonne anaweza asirudi. Mshikaji akawa anahisi pengine Yvonne anaweza akapata mwanaume mwenye pesa alafu akamsahau. Kwa hiyo akawa anamwambia haya yote Yvonne. Ila Yvonne akawa Akawa anamwambia mshikaji kwamba anampenda mno na hawezi kumsaliti hata kidogo. Basi washikaji wakawa wanazungumza mengi sana pale na wakakubaliana kwamba watadumisha upendo wao pale ambapo Yvonne atakapoondoka nje ya nchi. Huku upande mwingine tunamwona Vanessa ametoka kazini, lakini amefika nyumbani akamwona Dickson amekaa pale sebuleni. Jazba ikamjaa kichizi yani. Akamfuata Dickson akamwambia kwamba mshikaji ampatie funguo za nyumba yake. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Vanessa na Dickson wanaishi nyumba moja na hii nyumba ni ya Vanessa. Kwa hiyo mshikaji kwa kuwa ana ufunguo wa nyumba ana uwezo wa kuingia muda wowote ule. Sasa kwa kuwa mahusiano yao yana migogoro sasa hivi, na ndio maana Vanessa akamwambia mshikaji kwamba ampatie funguo za nyumba yake. Mshikaji akawa analeta pale ugumu, akawa anajaribu kusolve mambo na nini, ila Vanessa akakaza, hataki kuelewa kabisa. Huku kwa mwanetu Joel akawa anaongea video call na mpenzi wake yule Yvonne sasa. Na hapa Yvonne ameshasafiri na kwenda nje ya nchi, kwa hiyo ma video call ni mengi mno. Ambapo Yvonne akawa anamuuliza mshikaji kama ameshapata kazi, ila mwana anasema kwamba ameshatuma interview kibao mno, lakini hajabahatika kupata hata moja. Anasema kwamba kwenye kila kazi ambayo anamuita anafeli kwenye interview, na washikaji wanahitaji mtu mwenye uzoefu na yeye hana uzoefu. Basi Yvonne akawa anampa moyo jamaa yake, anamwambia kwamba asikate tamaa, ipo siku mambo atakwenda fresh tu. Bas bana, sasa mshikaji akaja akapata interview nyingine ya kazi na ni kwenye ofisi ya Vanessa. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Vanessa kazi zimekuwa nyingi sana kwake, kwa hiyo akawa anatafuta msaidizi wake binafsi. Sasa mshikaji akaona hii ndio fursa kuja kuomba kazi kwenye hii kampuni ya Vanessa. Basi Vanessa akawa anamuuliza maswali mawili matatu pale na mshikaji akawa anamjibu, na akawa anamjibu vyema kabisa kiasi kwamba akawa anamfurahisha Vanessa. Vanessa akamwambia sawa, unaweza kwenda, tutakupigia simu. Kisha mshikaji akasepa. Sasa baada ya siku mbili tatu hivi, mshikaji akawa amepoa zake pale ndani. Mara ghafla simu ikaita, kupokea kumbe ni Vanessa, na akamwambia kwamba amefanikiwa kupata kazi. Akamwambia kwamba hebu ingia kwenye email yako na usome barua ya kukukaribisha kazini. Mshikaji ni alifurahi kinoma, hakuamini macho yake kama amepata kazi. Basi kesho yake mshikaji akaanza kazi sasa. Akaja kuripoti ofisini kwa Vanessa, ambapo Vanessa akawa anampa majukumu ya kufanya. Baada ya kumpa majukumu yale, mshikaji akamwambia ndiyo madam. Vanessa akamwambia nina jina, ninaitwa Vanessa, kwa hiyo sio kila muda unaniita madam. Vanessa akamuuliza mshikaji kwamba unaweza kuendesha gari? Mshikaji akasema kwamba ndiyo naweza, lakini sina leseni. Vanessa akasema kwamba atalishughulikia hilo swala, na akamwambia mshikaji kwamba moja ya majukumu yake ni kumwendesha Vanessa, lakini pia atamuongezea mshahara kwa kumpa hilo jukumu. Mshikaji akasema sawa, kisha akasepa. Basi Joel akawa anapiga kazi kinoma, mshikaji yuko busy mno. Basi baada ya kazi Joel akawa anamdrive Vanessa paka nyumbani kwake, alafu mshikaji anarudi kwa miguu kwake. Sasa mshikaji akarudi maskani akawa amechoka mno yani. Sasa kumbuka kwamba Joel anaishi pamoja na Frank na Nelson. Basi akawa amefika amechoka mno pale. Frank akamuuliza kwamba shida nini, mbona unaonekana kama upo sawa? Joel akawa anasema kwamba Yvonne amebadilika sana, siku hizi hapokei simu zake, message ajibu, yani yuko busy kishenzi yani. Anasema kwamba hichi kitu kinamkata sana. Ila Frank akawa anamwambia mwana kwamba huenda ana kazi nyingi zimemtinga huko chuoni na ndio maana hajaweza kupokea simu zake. Ila mshikaji akawa anasema kwamba ameanza kupata wasiwasi. Huku upande wa pili nyumbani kwa Vanessa alikuwa na shoga yake fulani hivi. Sasa yule shoga yake alimuona Joel na akatokea kumzimikia mno. Kwa hiyo akawa anamwambia Vanessa kwamba Joel ni handsome, na akamwomba Vanessa aweze kumruhusu ili aweze kupata nafasi ya kujishobokesha kwa Joel. Ila Vanessa akamkatalia, akamwambia kwamba amwache mfanyakazi wake afanye kazi kwa bidii, asije akamvuruga akili tu. Sasa kumbe yale maneno ya shoga yake Vanessa hakuyachukulia poa. Baadaye akawa amekaa mwenyewe, akawa anapitia picha za Joel na anaonekana kama vile naye ameanza kuzimika. Basi unaambiwa Vanessa anaangalia zile picha paka anatabasamu mno. Sasa Vanessa akaanza mitego, ambapo hii siku akamuita Joel paka chumbani kwake. Mshikaji amefika pale akawa anashangaa tu, anatumbua tumbua macho. Vanessa akamwambia mshikaji kwamba amfunge zipu ya gauni lake. Basi mshikaji akawa anamfunga pale. Nimemaliza madam. Asante. Niambie, ninaonekanaje? Unaonekana umevaa tayari kwa ajili ya biashara. Vanessa akachoka kabisa. Mshikaji ikabidi abadilishe sasa. Unaonekana umependeza. Hapo Vanessa ndo akaonesha kufurahi. Sasa baada ya kila kitu kuendelea, mshikaji akasema kwamba anahitaji kuondoka. Kifupi ni kwamba Joel alikuwa anaogopa mno. Haelewi imekuwaje kwaje mpaka leo Vanessa akamuita chumbani kwake. Basi Vanessa akamruhusu kuondoka. Basi mazoea yakawa mengi mno. Siku hizi Vanessa akitaka kwenda kupata lanchi, lazima amchukue Joel uende wakapate lanchi pamoja. Ambapo kipindi ambapo alikuwa anapata lanchi, Vanessa alikuwa anajaribu kuleta pigo za ajabu, ila mshikaji akawa anapotezea hizo mada. Kwa hiyo akawa analeta mada za kazi tu. Na kiufupi ni kwamba Joel yuko makini sana kwenye kazi yake na alikuwa anampa mawazo bora kabisa kwa ajili ya kampuni yake Vanessa. Sasa hii hali ya Joel kuwa anaitwa chumbani na Vanessa na kuambiwa mara sio amfunge zipu amfungue na nini, mara muda mwingine anamtoa lanchi, ikawa inamchanganya sana mshikaji. Sasa hii siku akiwa na washikaji zake, ikabidi awaulize, akamwambia kwamba hivi inamaanisha nini Pale ambapo bosi anakuwa anamuita mwajiri wake chumbani na kumwambia mara amfunge zipu na kumfungua, muda mwingine anamtoa lanchi. Hii inamaanisha nini? Washikaji akamwambia kwamba kwani mwajiriwa mwenyewe ndio wewe au? Mshikaji akawa hataki kuweka kila kitu wazi, ila wale washikaji zake wakagundua, wakamwambia kwamba kama anakufanyia yoyote wewe si umkule tu. Sasa Joel anampenda sana Waivoni na anasema kwamba hawezi kumsaliti hata kidogo. Akawa anasema kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea. Sasa hii hali ya kumfunga na kumfungua zipu bosi wake ikawa inaendelea kuwa mara kadhaa. Siku ya kwanza akawa anafanya vile vile, siku ya pili anafanya vile vile, ya tatu vile vile. Yaani ikawa kama ni tabia ya kila siku sasa ambayo mshikaji akaanza kuizoea. Basi mida ya jioni hivi Joel akawa anajaribu kumcheki Waivoni, ila kama nilivyokuambia hapo awali, Waivoni tangu aende nje ya nchi anamzingua sana mshikaji, hapokei simu zake na wala amjibu. Basi ikabidi mshikaji atume ki voice note cha kulalamika mno, akawa anamwambia kwamba Waivoni aache hizo pigo za kumpotezea. Sasa hii siku mshikaji amekuja kazini kama kawaida, akaitwa chumbani tena. Sasa mambo yakawa ameshaanza kumkera Joel, ambapo leo akaona avunje ukimya. Akawa anamwambia Vanessa kwamba yeye alichukua hii kazi kwa ajili ya masuala ya kiofisi tu, lakini anaona wanapoelekea siko. Kwa hiyo akamwambia kwamba kuanzia leo hatofanya tena haya mambo mengine. Vanessa akamfuata pale akawa anamshikashika, akawa anamwambia kwamba vipi kama nikikuajiri ufanye nayo mambo mengine, utakubali? Mshikaji akawa anasema kwamba samahani, lakini siwezi kukubali hicho kitendo. Azikupita hata sekunde mbili pale Vanessa akaanza kumkisi mshikaji, mara mambo akaanza kuwa ya moto, ila mwana akashindwa kuendelea, ikabidi atoke mbio mbio pale akikimbia. Vanessa akacheka kinoma, yani hakutegemea kama Joel ni nyumbu kiasi hiki. Kama kawaida, kesho yake mshikaji akaenda tena kazini, na Vanessa alivyozoea kila siku akampigia simu mshikaji kwamba aje chumbani, ila leo mshikaji akagoma, akamwambia kwamba hawezi kufanya hicho kitendo. Basi Vanessa akakasirika kinoma, akashuka mpaka huku chini, akawa anamuuliza kwamba kwa nini umekataa kuja huko chumbani? Mshikaji akawa anasema hawezi tu kuja huko. Mshikaji akawa anasema kwamba kwenye mkataba wake wa kazi hazipo hizo kazi zingine za kuitana chumbani, kwa hiyo yeye hawezi tena kwenda huko chumbani kufanya hayo masuala mengine. Afu akamwambia Vanessa kwamba kama alikuwa anahitaji mwanaume wa kunanili naye, si angeenda nje huko kutafuta, lakini sio yeye, kwa sababu yeye yuko hapa kikazi. Sasa haya maneno akamchoma sana Vanessa, akamwambia kwamba oh, kumbe ndivyo ambavyo unanichukulia, samahani kwa kile kitu ambacho kimetokea, naona mimi na wewe hatuendani kabisa. Kisha Vanessa akamwambia Joel kwamba mkataba wao wa kazi ndio umeishia hapa leo, na akamwomba funguo za gari. Basi ikawa imeisha hivyo. Mshikaji akachanganyikiwa pale. Huku upande mwingine tunamwona Joel yupo na washikaji zake. Sasa Joel aliona kwenye status ya Wyvon kwamba Wyvon amemposti mwanaume mwingine, na sio kumposti tu, alikuwa ameweka na caption yenye makopakopa mengi kichizi, yani ikidhihirisha kwamba yupo kwenye mahusiano mapya. Sasa mshikaji akaja kuelezea huku marafiki zake, alijisikia vibaya kichizi yani. Basi washikaji wakawa wanamwambia kwamba inabidi Joel apite tu na Vanessa kwa sababu Wyvon ndio hivyo ameshamwacha, ila mshikaji akawa haamini amini kama ameshaachwa hivyo. Basi huku upande mwingine tukaletwa katika ofisi ya Vanessa. Sasa baada ya Joel kuacha kazi, Vanessa alikuja kutafuta mbadala wa Joel. Lakini cha ajabu ni kwamba kila mfanyakazi ambaye anamleta kuchukua nafasi ya Joel alikuwa anafanya kazi ovyo ovyo tu, kazi zilikuwa hazifanyiki vizuri kama ambavyo Joel alikuwa anafanya. Kwa hiyo akajikuta anazidi kuchoka tu, akajikuta kila siku anafukuza wafanyakazi. Sasa shoga yake akamshauri kwamba itakuwa vyema kama atamrudisha Joel, ambapo ikabidi Vanessa amtafute Joel, ambapo akamwomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea, na akamwomba mshikaji arudi kazini, na akamwahidi kwamba hatomletea tena zile pigo ambazo alikuwa anamletea mwanzoni. Mshikaji akasema sawa, nitakubali kurudi kazini ila kwa sharti moja tu. Ambapo Vanessa akasema sawa, sharti gani hilo? Mshikaji akamwambia kwamba sharti lenyewe itabidi watoke date. Basi washikaji wakatoka date, na baada ya kutoka date Joel ndo akamfungukia Vanessa sasa, akamwambia kwamba ana hisia naye. Basi Vanessa akafurahi mno kwa kuwa naye alikuwa ashaanzaga kumpenda Joel toka kitambo sana. Basi washikaji wakaingia kwenye mahusiano. Basi ukaribu na Joel na Vanessa ukawa unazidi kukua siku hadi siku. Washikaji mapenzi ni mengi mno, ambapo Vanessa akaja akampandisha cheo Joel na kuwa meneja wa ile kampuni. Basi ni furaha tu eneo la tukio. Sasa Vanessa ana binamu yake ambaye alikuwa nje ya nchi, lakini kwa sasa amesharudi hapa Nigeria. Kwa hiyo akamwambia Joel kuwa anataka kumtambulisha kwa hiyo ndugu yake. Kwa hiyo ikabidi washikaji wapange miadi na wakutane hotelini. Ila cha ajabu ni kwamba kumbe ndugu yake Vanessa ni wa Yvonne. Kwa hiyo ukweli wote ukawa wazi kwamba Joel alikuwa na mahusiano na Yvonne. Joel ndo akaja kuwaelezea huku washikaji zake kila kitu ambacho kimetokea, na akawaambia kwamba Yvonne amesharudi ndani ya nchi bila kusema kitu chochote kile, na ni binamu yake Vanessa. Basi huku Vanessa akawa analia tu kila siku, akawa anahisi pengine labda Joel alikuwa anamchiti na Yvonne. Yvonne naye akamfuata mshikaji, akanamwambia kwamba waendelee kuwa na mahusiano, Ila Joel akamkataa, akamwambia kwamba amegundua kuwa Waivoni alikuwa na mchiti alipoenda kwa ajili ya masomo huko nje ya nchi, kwa sababu aliona zile picha ambazo Waivoni alikuwa anapost. Basi Waivoni akawa anajitetea tetea pale, ila mshikaji akaweka msimamo wake, akawa anasema kwamba hawezi kurudiana na Waivoni. Sini inayofuatia ikabidi Joel aende nyumbani kwa Vanessa na amuelezea ukweli wa kila kitu ambacho kilitokea. Akamwambia kwamba alikuwa na mahusiano na Waivoni huko nyuma, ila Waivoni baada ya kwenda nje ya nchi alikuja kumsaliti, kwa hiyo akavunja mahusiano yao. Kwa hiyo mshikaji akamwelezea kila kitu pale na Vanessa akamuelewa. Basi washikaji wakarudi tena kwenye mahusiano yao. Huku upande mwingine Waivoni akamfuata Vanessa na akawa anagombana kichizi yani. Waivoni anamwambia Vanessa kwamba amwachie mwanaume wake. Vanessa akasema kwamba mimi sijamshikilia popote. Punde Joel akatokea pale. Waivoni akaanza kujishobokesha, ila mshikaji akamkataa na akaweka wazi kwamba anampenda Vanessa. Kisha Joel na Vanessa wakaendelea na mahusiano yao. Waivoni akaona asepe tu. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa movie inaitwa Special Assistant. Niandikie maoni yako, umeonaje movie? Hii hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.